Tuna uhakika kama kweli kuna tatizo kwenye kampuni, na kama lipo, nina uhakika tutarekebisha.
Nina haki ya kujua kama kuna tatizo, Miss Reyes, na kama nitaweza kusaidia, basi nisaidie. Unaweza kuniambia kama kweli kampuni yako inakumbana na matatizo ya fedha?
Tunajaribu kufuatilia hilo, mkuu.
Dado, hivi umeliona hilo gari nyuma yetu hapo? Limekuwa likitufuatilia.
Ndiyo, nimeiona.
Ni afisa upelelezi. Nakumbuka niliona pale kliniki leo. Yaani hawataki kuniacha niwe huru.
Nitaishughulikia.
Na sizoendesha haraka, tusiwapoteze.
Sawa mkuu.
Wanaongeza mwendo. Unahisi wamegundua kuwa tunawafuatilia?
Hapana, sidhani mkuu.
Kwa leo tuishie hapa, asanteni.
Asante madam.
Unataka kwenda kula?
Ndiyo, twende.
Joseph, Tunaweza kuzungumza?
Twende.
Ndiyo madam.
Unajua, kama mwalimu wako nilifurahia sana uwepo wako darasani kwangu. Niliridhika na uwezo wako mkubwa ulionao, lakini siku hizi muda mwingi haupo, unachelewa, unaonekana huzingatii masomo, ufaulu wako unashuka. Na kuamini sana Joseph, usipoteze kitu ulicho nacho.
Nisamehe madam, nitapambana nirudi kwenye kiwango changu.
Kama kweli unamaanisha, nitakupa nafasi nyingine Joseph.
Nashukuru sana.
Michuano ya Brisadi inatarajia kuanza. Blue Jackals watashiriki. Nataka uandae hotuba. Pia chagua mada yoyote kuhusu uongozi. Unahisi utaweza?
Sitaki kuamini. Endesha haraka, hakuna haja ya kuwapoteza.
Usijali mkuu.
Haraka, haraka, toka njiani utupishe. Kaa pembeni.
Unaona, nilijua kuwa siwezi kukuangusha.
Kwa nini umesimama hapa? Nahisi gari lao litakuwa limeharibika.
Unajitahidi kujieleza na Sizo. Nilikwambia
Mkuu, sio kosa langu bwana.
Asante.